In court.
Ni habari njema kwa kina mama kule Kajiado, manake vifo vya kina mama na watoto wakati wa kujifungua katika eneo la Magadi, kaunti ndogo ya Kajiado Magharibi, vimepungua kufuatia uhamasishaji na kuwarai kina mama wajawazito kujifungua hospitalini. Kufuatia utamaduni wa jamii ya Kimaasai na ukosefu wa hospitali karibu, akina mama wengi wajawazito walikuwa wakitegemea kuwakunga kujifungua. Hali hiyo imesababisha vifo vya kina mama na mtoto wakati mwingi. Daktari Raymond Biria anasema vifo vimepungua wakati wa kujifungua na wazazi wanafuatilia kliniki za watoto vyema kabla na baada ya kujifungua. Hata hivyo, jamii hiyo imeiga mbinu za upangaji uzazi na kusisitiza hoja ya lishe bora.
Kitu yenye unafaa kukula kama mjamzito na kumeza, wanakudirect vile utaendelea kuja kuattend hospitali mpaka siku ya kujifungua, maana ukikaa huko hakuna kitu watakusaidia.
Huyu ni mtoto wangu wa sita, na wengine hao watano nilisalia tu hapa hospitali.
The local community, there are some areas they are responding well, some areas they are not responding very well. In terms of sensitization for child welfare clinics, the mothers are really responding very well. For child welfare clinics, the vaccination rate is, let me say, 100%. I can say 100%. Most of the mothers have not gone to school. Most of the mothers don't even know how to read, but they will follow the vaccination of their children.
Tusalie kwenye masuala hayo ya afya ya mama na mtoto, ambapo huku hayo yakijiri, pia ni afueni kwa akina mama wajawazito wanategemea kituo cha matibabu cha Kisima huko Samburu baada ya kituo hicho kupokea bidhaa za kisasa za kutoa huduma za matibabu. Awali akina mama waliokuwa wanategemea kituo hicho ili kujifungua walikuwa wanalazimika kutafuta huduma katika hospitali ya rufaa ya Samburu pamoja na hospitali ya Maralal. Ufanisi huo umefanikishwa na mwakilishi wa kike kaunti ya Samburu Pauline Lenguris kupitia ufadhili wa serikali ya Japan. Sasa kina mama wajawazito wanajifungua pamoja na watoto wao wachanga watapokea huduma za uzazi, hali itakayopunguza idadi ya vifo vya watoto na kina mama wajawazito wanapojifungua.
Facility hii ina serve, iko na a bigger catchment, ina serve more than 10 other facilities across. So najua patients wote ambayo watatoka area hizi watakuwa wanapata huduma hapa.
Hatutakuwa na issues sana ya kupeleka watu referral huko kwa sababu the required equipments are here now with us.
Sasa nadhani mambo na referral itapungua na tuta improve patient management na service ita improve Kisima.
Kitambo kidogo madaktari wetu wanahangaika, mama akijifungua mpaka mtu afungue hata simu toshi ya simu yake. Sahizi tuko na generator ambaye ni kubwa sana, hata tujui dhamana yake ya pesa.
Like Kisima Model Health Center, that now makes us, at least as a county, move forward in achieving the universal health care.
Tukitoka kule Samburu, nataka nipate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuangazia taarifa nyingine.